Nimerejea tena kutoka mapumziko mara baada ya John Petro kuinuka hapa katika kipengele cha Asemavyo Magazeti. Sasa tunaingia katika Jahara kama nilivyokuahidi kwamba katika siku ya leo tutakuwa na Hajrat Mohammed pamoja na Alfred Mwalende. Huyu ni mkurugenzi wa YOPOCODE, shirika linalojihusisha na vijana. Kama unakumbuka mtazamaji, ilikuwa mwezi wa 6 bila shaka tulizungumza hapa kuhusu ugonjwa wa lupus na undani wake, lakini katika siku hii ya leo ni mazao ya mahojiano yale ambayo yamefanikisha kuandaliwa kwa taasisi ambayo itashughulika na wagonjwa wa lupus.
Ndio.
Langu jina ni Hamisi Christopher, ungana nami mpaka tamati. Karibuni sana katika studio zetu. Hajrat Mohammed ndo huyu, jina lake linajieleza, lakini Alfred Mwalende ni yule kule mtazamaji.
Asante.
Leo tunakwenda kuzungumzia taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya wagonjwa wa lupus, inaitwa LASF, Lupus Awareness and Support Foundation.
Mm. Foundation.
Hajrat, tuambie wazo lilianza vipi hasa la kuanzisha taasisi hii? Karibu.
Asante. Hili wazo lilianza wakati ambapo nimekuwa nikihaso ama kufight kupambana na huu ugonjwa wa lupus. Pasi na kuelewa huu ulikuwa ni ugonjwa gani, nikahangaika sana na nikapitia changamoto nyingi sana ambazo zilizonipelekea kuanzisha kitu kama hichi ili na wengine pia waweze kupata ufafanuzi na mbadala wa hiki kitu.
Kwa hiyo na mahojiano yale nayo pia tuliyoyafanya, bila shaka tuzungumzie sasa moja kwa moja majukumu.
Mm.
Tunajua tayari imeshaanzishwa LASF kwa ajili ya kutoa uelewa, lakini tuelezee kwa undani kabisa majukumu yake ambayo itakuwa inajishughulisha. ABC. Karibu.
Asante. Jukumu la kwanza ni kwamba sisi kama wagonjwa tujuane. Mbili, hao wagonjwa tukishajuana tunatakiwa kupata dawa. Dawa kitupewe kiurahisi zaidi kupitia serikali iweze kutupa, kutuwezesha hizi dawa bila gharama yoyote, maana ni gharama. Pia ukiachana na masuala yote hayo, hao wagonjwa pia wanahitaji kusapotiwa, kuwawezesha kiuchumi, kimaendeleo pia. Lazima mgonjwa kama mgonjwa, so hutoishia pale katika kumwangalia tu, lazima umwezeshe na yeye awe katika mtu katika watu. Asante.
Sawa. Mtazamaji, kuna mwingine inawezekana anatazama leo kwa mara ya kwanza, lakini hafahamu hasa lupus ni kitu gani. Angalau ungemuelezea kidogo unavyoonekana, dalili zake, mtu wa lupus hatakiwi kufanya nini nini na lipi, ndio,
Okay. Lupus ni ugonjwa ambao unatokana na kinga za mwili, badala ya kulinda mwili, unashambulia mwili. Kwa mfano, lupus ni ile hali ya kinga kuto kulinda mwili ambapo inakuwa kinga zinatengeneza virus na virus inaenda kushambulia sehemu yoyote ile. Kwa mfano, lupus inaanzia ndani, inaenda kwenye mapafu, figo na kuspread katika mwili mzima. Na pia sometimes inakuwa inatoka nje, inaharibu ngozi kama hivi unavyoona na nywele kuondoka na vinginevyo. Kwa hiyo lupus sio lazima mpaka ngozi iharibike. Tukiongelea lupus ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Siwezi kumaliza kwa sasa. Yaani kuna aina karibia 6 ama zaidi ya 6 ya aina ya lupus.
na maeneo yake ambayo inashambulia hasa.
Na katika kushambulia, kama nilivyosema, katika kushambulia inashambulia kuanzia ndani. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ni mzuri kabisa, yani hana rash rash, hana kovu, hana nini, nywele zake ziko vizuri, lakini kumbe ndani ameshaathirika.
Asante Hajrat kwa kutupa huo uelewa mfupi. Najua mtazamaji atakuwa japo kwa uchache atakuwa ameelewa kwa undani kabisa, anaweza akafuatilia.
Ndio. Elewa.
Tuhamie kwako Alfred Mwalende, umerudi tena, wewe ni mkurugenzi wa YOPOCODE, shirika linalojihusisha na vijana.
Yeah.
Imekuwaje na LASF mmeungana? Hii muunganiko umetoka wapi?
Jambo la kwanza na kwanza nipende kuwashukuru sana Mlimani TV kwa sababu ya nafasi ambayo mnatupa sisi wadau wa taasisi za kiraia kuja kuzungumza na wananchi hasa kwa mambo yanayohusu maendeleo. Kwa nini tuko na Hajrat leo? Si kwa mara ya kwanza mimi kuwa na Hajrat. Kwa mara ya kwanza kabisa niliunganishwa na Hajrat kupitia program zetu ambazo tunazifanya kupitia taasisi yetu. Tuna program ambayo inaitwa Binti Amka. Hii inatukutanisha na mabinti, kuzungumza nao na kuwasaidia kufikia malengo yao. Kwa hiyo mimi nilipokutana na Hajrat kwa mara ya kwanza kabisa, jambo la kwanza ilikuwa unatamani kufanya nini? Kwa sababu najua pamoja na changamoto ambazo amezipitia kiafya kwamba amekuwa akiugua kwa muda wa miaka 13 akiwa ndani, lakini sasa ametoka nje, yeye kama yeye anaweza kufanya kitu gani? Anaguswaje na hili tatizo? Mimi huwa wakati mwingine naamini changamoto anazozipitia mtu ni majibu ya yale anayotokea kuyafanya kesho, kwa sababu changamoto zinakujenga wewe kujiandaa na kesho yako.
Kuiona kesho mpya ambayo sasa unaweza ukaitengenezea kwa majibu ya changamoto ambazo anazipata. Hajrat akanidokeza kwamba yeye anatamani kuwa na taasisi. Sasa anatamani kuwa na taasisi. Anaanzaje? Na ndio pamoja mimi na yeye na wanatimu wengine tukaanza kufikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kikafaa. Ndio ikatokea kuanzishwa kwa taasisi ya LASF, kwa maana ya Lupus Awareness and Support Foundation. Kwa hiyo sisi kama YOPOCODE pamoja na programu yetu ya Binti Amka ni wadau wakubwa wa masuala ya maendeleo, iwe katika nyanja za afya, uchumi, elimu. Tunaangazia hasa huko kuhakikisha kwamba yule ambaye tayari ana wazo na anatamani kulifikia wazo lake, basi tunashirikiana naye kuendelea kuhakikisha kwamba wazo lake linatimia. Na furaha yetu ni kuona tena leo tupo pamoja tukiwa tunazungumzia matunda ya yale ambayo tulikuwa tunayawaza tu, na pengine sasa tayari Hajrat ni mkurugenzi, sio tena mgonjwa. Tulikuja hapa Hajrat akiwa mgonjwa, lakini leo hatuzungumzi tena mgonjwa, tunazungumza mkurugenzi ambaye anawaza namna ya kuwasaidia wengine ambao tayari wanapitia changamoto ambazo alizipitia yeye na ameendelea kuzipitia kama mhanga na kama mwathirika wa ugonjwa wa lupus. Na kama alivyoeleza, tunaona wazi kabisa kwamba lupus ni ugonjwa ambao unashambulia tishu za mwili, na baada ya hapo tishu zinaharibika na utaona ngozi sasa ya Hajrat ilivyo. Matokeo haya pia yanaweza kusababisha athari nyingi katika jamii unayoishi, watu wakakukataa. Mimi wakati mwingine tunatembea na Hajrat, watu wanamwambia, unaona sasa matumizi ya vipodozi hayo, unaona? Au unaona, kwa hiyo mtu anapomuona lazima amtazame kwa namna ya tofauti. Na hii pia kwake tunaona kwa wanasaikolojia wanasema kabisa, ukiwa watu wanakutazama kwa namna ya tofauti, hata wewe unakosa ule mwelekeo wakati mwingine, sababu kila mtu atasema yake, si ndio? Lakini kupitia taasisi hii sasa tunarudi kuwafikia wagonjwa ambao pengine hawajafikiwa, kama Hajrat kwa muda mrefu amehangaika huku na huku mpaka amesafiri kwenda India kwa ajili ya matibabu. Lakini pia gharama za kuwasaidia hawa wagonjwa ni kubwa. Bila kuwa na taasisi ambayo ni muhimili ukaunganisha taasisi nyingine pia kupata nguvu ya kuwasaidia, tusingeweza kufikia hatua yoyote.
Sawa. Kwenye YOPOCODE tunajua wewe uko kwa muda fulani, labda kwa uzoefu wako vitu gani vinafanya hasa taasisi iweze kukua katika kuiongoza, na kama yeye anataka tuwe uelewa na hisi kwa watu ambao wanaugua lupus, lakini hata kwa wale ambao hawaugui, ili wakimwona mtu wasidhani tu kama hivyo ulivyosema ni vipodozi. Kwa uzoefu wako, taasisi iliweze kukua, ili iweze kumsaidia Hajrat naye aweze kukua hivyo, vitu gani hasa vinafanya taasisi iweze kukua kiasi hichi?
Kikubwa taasisi huwa zina malengo, dira na dhima. Dira ndio chombo pekee kinachoibeba taasisi kwenda kwenye yale ambayo unatamani kuyafikia. Kwa hiyo mara nyingi kadiri unavyozidi kuwafikia wahitaji ndivyo ambavyo taasisi inazidi kukua. Utamwona Hajrat anazungumzia kuwa na program mbalimbali ambazo zitasaidia taasisi kwanza kujuana wao kwa wao. Unaona? Tunasema wadau wakubwa wa Lupus Awareness and Support Foundation ni kwanza kwa wale ambao tayari wameshaathirika, wale ambao wanaishi na waathirika ndani. Hawa ndio wadau wakubwa ambao wanaweza kuzungumza kwa kina juu ya ugonjwa wa lupus, kwa sababu tayari wamekuwa na watu ambao wanawajua, wamekuwa na watu ambao pengine wamewahudumia kupitia hiyo. Wale wakishakuja kuwa pamoja, wagonjwa wakawa pamoja, walezi wa wagonjwa wakawa pamoja, taasisi mbalimbali zikawa pamoja, serikali na wadau wengine vikaungana pamoja kuzungumzia lupus. Huu ndio mwanzo wa taasisi ya Lupus Awareness and Support Foundation kukua. Kwa mara nyingi taasisi huwa zinategemea dira, kwa maana ya kwamba dira yake ni kuhakikisha wagonjwa wa lupus nchini Tanzania wanapata nafasi pengine ya kupata matibabu, ya kupata zile dawa kwa bei nafuu au kwa bure kabisa kama serikali itaweza kutia mkono wake, na yeye kama kiongozi wa taasisi kuhakikisha kwamba anashirikiana na serikali na wadau wengine kuwafikia wale wagonjwa. Hapo ndipo tutakapoweza kuiona sasa hii taasisi inaenda kuwa taasisi kubwa na inawasaidia wengi.
Inawafikia wengi. Sawa. Turudi kwako Hajrat, tuzungumze mfumo mzima sasa wa uendeshaji wa hii Lupus Awareness and Support Foundation LASF kifupi chake ukoje? Yani ndio.
Okay, asante. Mfumo mzima wa uendeshaji wa masuala mazima yanayohusiana na Lupus Awareness and Support Foundation, sisi kama taasisi tunaanza na program number 1 ambayo ni program ambayo inaitwa Mtaa kwa Mtaa na LASFE. Hii program inaongozwa na sisi kama timu na pia itakuwa Inafanyika wilaya ya Temeke. Hii mtaa kwa mtaa tunakuwa tunazunguka katika jamii, tunaongea na watu kuelimisha. Elimu hii haimuhusu mgonjwa tu ama mtu anayeishi na lupus, hapana, inatuhusu sisi sote. Kwa hivyo ninavyoongea na watu rika tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, katika wilaya ya Temeke ndipo ambapo tunakuwa tunapolenga, kama tunavyosema ni awareness, uelewa wa huu ugonjwa. Kwa maana hapo unaweza ukapata wagonjwa na pia hapo hapo unaweza ukapata watu ambao wanaishi na hao wagonjwa. Pia unaweza ukapata na watu ambao wasiojua kwamba wanaishi na lupus, kumbe wanayo lupus.
Sawa. Tuame na hapo tena, tuhamie tena kwenye upande wa serikali. Mahusiano yakoje, labda ushirikiana vipi na serikali? Maana tunajua katika kuanzisha taasisi kama hivi basi inahitaji baadhi ya vibali, baadhi ya leseni kama hivyo.
Ndio.
Lakini mwanzo wakati unapeleka wazo ilikuwaje kukukubalia, lakini pia sasa hivi mahusiano mazima yako vipi na serikali na LASF?
Yeah, asante. Ushirikiano kati ya sisi LASF pamoja na serikali naweza nikasema ni mazuri ya kwa maana nilishawahi kufikisha wazo langu kwa Mheshimiwa Umi, mama yetu, na akalipokea na akaahidi kwamba atatusupport na kushirikiana na sisi katika njia moja hadi nyingine, ili mpaka tuwajue hawa wagonjwa na kitu gani wanatakiwa wapate. Na pia hii inatuma rai, ombi ama wito kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunahitaji support yake sana. Baba yetu Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli ni mtu ambaye mwenye dhima ya Watanzania, na akiweza kusema kutoa sauti yake katika hili, basi tunaamini kwa Tanzania hakuna mtu ambaye atakayeweza kupata tabu na ugonjwa huu wa lupus.
Ndio. Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Hajrat Mohammed, mkurugenzi wa shirika linalojulikana kama Lupus Awareness and Support Foundation ama kifupi LASF. Amekuja hapa kuzungumzia jinsi linavyofanya kazi hii taasisi yake na kutoa uelewa kwa watu wanaoishi na lupus, lakini hata wengine ambao hawajafahamu kama wanao au hawana, ili waweze kufuatilia kwa undani kabisa. Tuko lakini pia na Alfred Mwalende, huyu ni mkurugenzi wa YOPOCODE, shirika linalojihusisha na vijana, mambo ya vijana kama hivyo. Nirudi kwako, katika kuongoza taasisi kuna changamoto gani hasa ambazo kama wewe mkurugenzi wa YOPOCODE unakutana nazo, huenda naye nani akakutana nazo Hajrat?
Kimsingi kwa uendeshaji wa taasisi za kiraia kwa maana ya NGO kwa nchi yetu, kuna changamoto kadha wa kadha ambazo kimsingi huwa tunapambana nazo na kuzitatua. Lakini zipo ambazo ni kubwa kiasi ambacho tunahitaji pia wadau wengine, kwa sababu tunapozungumzia NGO ni non government organization au non profit organization, hazitegemei kuzalisha fungu kwa ajili ya kuendesha, lakini tunategemea zaidi wadau mbalimbali ili tushirikiane nao kurahisisha mchakato wa kazi. Sasa changamoto nyingi huwa zinakuja katika uelewa wa jamii juu ya yale tunayoyaendea. Na kuna maeneo mengine unaweza ukaenda kufanya semina na watu, lakini wanawaza pengine kuna neema gani hii imekuja ambayo pengine wanahitaji kula ama kushiba, lakini si kupata kile ambacho umekiandaa kama elimu. Changamoto nyingine ni swala la wafadhili. Mara nyingi huwa tunategemea wafadhili ili tuweze kuendesha shughuli zetu, kwa sababu shughuli nyingi huwa zinakuwa zinalenga jamii. Hatulengi kwenda kutengeneza faida, tunalenga kwenda kupeleka ujumbe kwenye jamii. Sasa tunapoenda kule tunahitaji sapoti ya wadau mbalimbali, mashirika ya watu binafsi, makampuni, hata serikali pia na wadau wengine kusupport ili sisi tuweze kutoka kwenda kule, kwa sababu tunahitaji mawasiliano, usafiri, tunahitaji kuwapeleka wataalamu pia wakatoe mafunzo. Huwezi kuwapeleka wataalamu kwa mguu, lazima kuwe na namna nzuri ambayo ukiwachukua wataalamu kuwapeleka kutoa elimu kule, kuna namna ambavyo unaweza kuwawezesha wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hii inakuwa ni changamoto hasa kwenye swala la kupata wafadhili ambao wanaweza kusaidia. Kwa hiyo nafikiri kwa kuwa umenipa nafasi kuliongelea hili kama changamoto, ni waombe wadau, watu binafsi, makampuni kushirikiana na hizi taasisi za kiraia, kuzipa nguvu ili ziweze kuwafikia jamii, kwa sababu hiki tunachokifanya leo faida yake ni kubwa sana. Tunamzungumzia Hajrat ambaye amekuwa ndani kwa muda mrefu kwa sababu ya ugonjwa, si ndio? Ni wangapi kama yeye ambao wamelala pengine au wengine wamepoteza kabisa maisha kwa sababu ya kutokuhudumiwa au kutokuonwa. Sasa anakuja na taasisi nzuri kama hii ambayo italenga kuwafikia wagonjwa. Sasa sisi kama wadau, mimi YOPOCODE nimeanza tayari kumsupport. Sasa pia nawakaribisha wadau wengine, taasisi, mashirika, Yaje yamuunge mkono kuhakikisha kwamba dhima yake inaifikia jamii. Yeye peke yake hawezi, anahitaji support ya watu wengi, anahitaji wataalamu, anahitaji madaktari, anahitaji wawezeshaji kwa maana ya wakufunzi waende wakawaelimisha watu kuhusu ugonjwa wa lupus. Sasa changamoto kubwa ipo kwenye upande wa fedha za kuendeshea hivyo vitu vyote. Tunaona wanahitajika wataalamu, na huwezi kuwachukua wataalamu ukawapeleka tu sehemu bila utaratibu mzuri wa kuwawezesha wao kufika pale.
Hivi hivi.
Kwa hiyo changamoto yetu kubwa imekuwa ni kwenye kupata wadau wanaoweza kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunafikia kile ambacho tumekipanga.
Sawa, tukirejea kwako tena Hajrat, tuzungumzie sasa, ni muda mfupi inawezekana tangu LASF ianzishwe, lakini unaona sasa ni kwa kiasi gani imeweza kuwaibua watu, yani huenda unakwenda kutoa awareness kama hivyo unasema unatoa uelewa, ni kiasi gani sasa imeweza kusaidia kuibua watu ambao huenda walikuwa wanajificha ndani au wengine hata hajui, ndio hiyo kama ulisema pia inaweza ikawa inakuathiri ndani kwa ndani.
Ndio.
Kwa mpaka sasa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani umeweza kuibua shida za watu wenye lupus ama watu walikuwa na aibu zozote za kujitokeza mbele za watu.
Ni kweli. Mpaka sasa ni miezi 2 toka tumesajiliwa rasmi na serikali, na pia kwa kipindi chote hicho, kama kipindi cha mwanzoni nilikuwa najuana na watu kama 8 ambao wanaishi na ugonjwa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri mpaka dakika hii ya sasa najuana karibia na watu 20 ambao wapo kwa Dar es Salaam.
Ndio. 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 Ndio.
Ya, lakini bado wana vikwazo kwa kujitokeza, lakini ninajuana nao, ninafanya nao mawasiliano, wapo.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni picha tu halisi ambayo tunaiona kwa faster kwamba hiki kitu kipo katika jamii yetu. Na lupus anaweza akaumwa mtu yoyote, kuanzia mtoto mchanga hata mpaka mtu mzima.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba ni ile uelewa tu kwamba wale watu ambao wanakuwa wanawatenga, wanawanyanyapaa au wanaonekana wana tofauti. Maana kuna wagonjwa wengine mpaka wanakuwa wanasema wengine wanakuwa wanatuchukulia sisi kama ni wagonjwa wenye ukimwi, lakini kumbe ni hapana, sio kweli. Kwa hiyo hii kuna changamoto kubwa sana nje huko katika jamii zetu kuhusu ugonjwa huu.
Sawa. Tuzungumzie sasa, unajua kila mtu ana matarajio yake ya baadaye huko. Unatarajia LASF ifanye nini zaidi katika miaka ijayo, hasa kuwafikia Watanzania walio wengi? Maana kwa sasa inawezekana unashughulika tu na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, kuna Mwanza, kuna Morogoro, kuna Arusha, maeneo mbalimbali. Una matarajio gani na malengo yako uliyoyaweka ili yaweze kukufikisha katika sehemu hizo zote?
Matarajio yetu ni makubwa sana. Kwanza ni kuwafikia walengwa.
Ndio.
Walengwa siongelei tu mgonjwa, no. Tunaongelea jamii nzima, Watanzania wote, mikoani mpaka vijijini. Wote wapate elimu hii na waweze kujua kwamba lupus ni kitu gani. Hilo ndo lengo letu kubwa, na pia kumwezesha mgonjwa huyo, na hapo kuwapa hadi elimu na wale ambao wanamhudumia mgonjwa huyo, kwamba hata kama mtu akiwa anaumwa na huo ugonjwa, sio kwamba awe tu anafikiria labda nitakufa siku yoyote, hapana. Kwa hiyo pia tuna mambo ya kuwapa hata counseling wagonjwa hao, tunakuwa tunaongea nao. Yaani kwa kuna mambo mengi sana. Hayo ni baadhi nakutajia.
Ni baadhi. Sawa, turejee kwako Alfred Mwalende. Tunajua wewe ni mzoefu, YOPOCODE umekuwa nayo kwa muda huo wote, tofauti na LASF ambayo ni naweza kusema ni changa kwa kiasi hicho, miezi miwili. Ni kwa kiasi gani sasa unaunganisha YOPOCODE inajihusisha na vijana na uelewa kuhusu lupus? Ni huenda na unakwenda siku sehemu kwa ajili ya swala la vijana. Umewahi kufikiria kuhusu kuihusisha na lupus pia wakati unakwenda kutoa elimu zako kwa vijana tu mbalimbali? Huenda maana mwingine anaweza asifahamu kama alivyosema Hajrat. Kwa hiyo una huo mpango au una hilo wazo la katika sehemu zako ambazo unakwenda kuzungumza na vijana, wasichana, au kama umezungumza kama hivyo kuwawezesha ili waweze kuifahamu nani lupus, hasa hii taasisi?
Kwa kiasi kikubwa sisi tunashirikiana. Mimi nikipata taarifa ama mwaliko sehemu yoyote, wakiniambia una watu wangapi, basi wa kwanza anakuwa ni Hajrat. Na yeye mwenyewe ni shahidi kwamba mpaka sasa hivi huenda tumehudhuria si chini ya semina 5. Tano karibu 6 7 ambazo mimi nikipata mwaliko huwa sifanyi makosa.
Mimi
Lazima nimwalike Hajrat. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu natamani awafikie wale ambao hawajafikiwa. Kwa sababu kama alivyosema, pengine yeye alipokuwa anapitia katika ugonjwa huu, familia na majirani walichukua kitu kingine tofauti. Wengine wakasema ni HIV, wengine umechukuliwa msukule, wengine unajua inapotokea tatizo kwenye familia ndipo utakapowaona washauri Wanapojitokeza kwa utaalamu mwingi. Lakini sasa kama wakipata hii elimu kwamba kuna ugonjwa kama huu na ugonjwa huu unaweza kumwathiri mtu yoyote, basi mtu anapoupata kumbe hana sababu ya kutapatapa, ni kutulia na kuanza kuona namna gani anaweza kukabiliana nao. Kwa sababu kikubwa ambacho tunatamani kuona ni elimu. Kwa sisi kama YOPOCODE pamoja na program zetu hatutamwacha nyuma Hajrat. Kila sehemu ambayo tunapata fursa na sisi tutamshirikisha ili kupitia kule akapata hata mtu mmoja au wawili ambao watatamani kuelewa juu ya lupus. Na nachoshukuru pia kwamba maeneo yote ambayo tumepita, watu wameanza kuwa karibu, wanatamani kujua, na pengine kupitia huko wamepata marafiki wengi ambao wanamsupport kimawazo, wanampa njia, hebu nenda hapa, nenda pale. Na pia kupitia haya tunapata hata connection ya media. Lakini pia naomba niwaombe pia Mlimani tunawashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo mnatupa kwa upendeleo mkubwa, na tumepata nafasi ya kuweza kuiambia jamii kuhusu lupus. Lakini pia tunazo media nyingine ambazo pia mnafanya nazo kazi karibu na pengine zinatusikiliza muda huu, zimpe nafasi Hajrat azungumze na Watanzania kuhusu lupus, apate nafasi ya kuzungumza na Watanzania hasa kupitia vyombo vya habari kuhusu lupus, kwa sababu wengi hawaelewi na ni muhimu kuelewa, kwa sababu hiki kitu kipo katika jamii, kinaendelea kuwatafuna wengi na hawajui ni namna gani wanaweza kukabiliana naye.
Kweli.
Kwa hiyo niseme tu wazi kwako kwamba sisi kama YOPOCODE na mimi kama mkurugenzi wa YOPOCODE tuko bega kwa bega na marafiki zangu na wadau wengine kwenye YOPOCODE.
Mpo bega kwa bega
Nimeshawaambia kabisa kwamba rafiki yetu wa kwanza ni Bi Hajrat, kwa sababu tunahitaji kumpa support, tunahitaji kukaa naye karibu ili na yeye asirudi nyuma kwenye jambo ambalo amekwisha kulianzisha.
na ambalo amedhamiria kufanya.
Yeah.
Na mtazamaji, tukiwa tumebakiwa na dakika takriban 2 hivi ama 3, tukiwa tunamalizia hapa na Hajrat Mohammed na Alfred Mwalende. Nirejee kwako Hajrat, tukiwa tunaenda kutamatisha. Mpaka hapo LASFI ilipofika miezi miwili kama ulivyosema. Najua kuna vijichangamoto inawezekana vimejitokeza viwili vitatu, unaweza tuambie changamoto mbili tatu ambazo umekumbana nazo na unahisi ni njia zipi hasa zinaweza zikatumika kuweza kuzitatua.
Changamoto ambayo ni kubwa ambayo mpaka sasa inatufanya kidogo tunayumba ni kwamba tunatafuta wafadhili. Wafadhili. Unajua kitu chochote unapokianzisha hakiwezi tu kikakua bila ya kuwa na mtu ambaye anaweza kukupush sehemu moja ama sehemu nyingine. We need supporters jamani. Watanzania wenzetu tunahitaji masupporter. Yaani mchango wako hautoishia kwetu sisi, utamfikia mlengo. Kwa mfano, uliniuliza swali kwamba toka kipindi hiko mpaka sasa hivi una wagonjwa wangapi umewafikia? Wagonjwa ni wengi kiasi cha kwamba kuna wengine wanatupigia simu kutoka kuanzia Kibaha, yani nje ya jiji, wanahitaji kwenda kutembelewa, lakini hatuwezi, hata ile hela ya usafiri ni shida.
Ndio.
Yaani kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa. Pia tuna account number, tunaombeni michango yenu. Supporters tafadhali, wafadhili tutafuteni. Lupus Awareness Foundation support, tunahitaji sana support zenu.
Sawa.
Asante.
Bila kusahau hapo, kabla ya kutamatisha tuzungumzie kuhusu labda mawasiliano. Inawezekana mtu anatutazama mawasiliano ama hiyo account unayoisema kwa ufasaha kabisa ili aweze mtu alipo aweze kui.
Okay. Kwa mawasiliano tunaweza kutafuta mimi mwenyewe binafsi ama katibu wangu hapa. Mimi namba yangu ni 0656302393, na kwa account number itabidi 0656302393.
Ungeirudia na new number tena. Ndio. Haya, kuna kitu cha kumalizia kwa sekunde hizi kabla ya Hajrat naye hajatamatisha hapa.
Kubwa katika yote ni kuwashukuru Mlimani TV kwa nafasi ambayo mmetupa, lakini kuwashukuru watazamaji ambao wamekuwa nasi tangu tumeanza hiki kipindi.
Ndio.
Lakini pia nirudi kuwaambia Watanzania wenzetu kumsupport Bi Hajrat kama alivyosema. Ametaja namba yake ya simu, tumsupport kwa chochote, mawazo, fedha, ili aendelee kufanya kazi, kwa sababu tayari ameshasajiliwa na serikali inamtambua, hatuna sababu ya kuogopa kumsaidia.
Ndio.
Na
Najua bila shaka utakuwa umemaliza kila kitu. Japo kama yapo siku nyingine tutazungumza.
yeah,
Hajrat, kwa kumalizia.
Okay, account number ni 20 51 00 54 74 9 NMB.
Ndio. Benki ya NMB. Haya, mtazamaji, ni Hajrat Mohammed huyu mkurugenzi wa taasisi inayojulikana kama LASFI inayotoa uelewa kwa watu wanaoishi na lupus, hata wale wasioishi na lupus, wanaowahudumia watu wenye lupus, kama ambavyo ameweza kuelezea ugonjwa huo, na yeye ni mfano bora kabisa wa watu ambao wanaugua lupus. Ukimwona unaweza kuona baadhi ya dalili, japo ameeleza Si lazima itokee kwenye ngozi ama nywele, inaweza ikawa ina kutafuna ndani kwa ndani. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufika, na siku nyingine kukiwa na kitu chochote tunawakaribisha ili tuweze kutoa uelewa kwa watazamaji wetu. Hajirati asante, na Alfred pia asante.
Tunashukuru sana.